هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط المستقيم، والعدل عند المدفن يبكيه قد أيتمتني.
Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amanna billah, sadaqa Allahu al-aliyyul azim, wa nahnu ala dhalika minash shahidina wash-shakirina wa ba'd. Watukufu wa Islamu na wapenzi wa madrasat Ahlul Bait alayhimus salam, tuko katika mwezi wa Jumada Thani, mwezi ambao nuru ya kuangazia dunia iliweza kuchomoza na kung'ara, mwezi ambao alizaliwa Bibi Fatima Zahra alayha salam katika mwezi kama huu tarehe 20. Lakini pamoja na hayo yote, matukio mazuri kama haya matukio ya kuitangazia ulimwengu kwamba ni taa na ni mwangaza ambao unakuangazia na kuongoza katika njia iliyonyoka, ni mengi ambayo tunaweza tukajifunza kutokana na haya mazazi matukufu katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kabla tujazungumzia tukio la kuzaliwa Bibi Fatima Zahra alayha salam, kwanza kabisa tumtambue Fatima Zahra ni nani katika umma wa Kiislamu. Bila shaka Fatima Zahra alayha salam ni bintiye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mama ambaye amefunikwa na sharaf na utukufu mbalimbali kiasi kwamba toka kuzaliwa kwake mpaka kufariki kwake maisha yake yote yalikuwa ni mafundisho na ni maelekezi sambamba ambayo yanamwelekeza mwanadamu kunako ukamilifu, mafundisho ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha. Mtume amesema mengi sana kuhusiana na Fatima Zahra alayha salam. Kwanza ni katika au ni miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatakasa na makosa, amewakinga na makosa, amewakinga na madhambi. Ni katika watu ambao ni maasumin. Katika aya ambayo tumeisoma mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait, hakika si jambo lingine ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kulisema isipokuwa hilo jambo kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuondoleeni uchafu enyi watu wa nyumbani kwa Mtume na kuwatakasa kabisa kabisa. Na hili tukio ni maarufu kwamba ni tukio la kisaa, na riwaya iliyopokelewa na hadithi iliyopokelewa kuhusiana na tukio hili la kutakaswa na madhambi, riwaya yake na hadithi yake imepokelewa na huyu mwanamke mtukufu ambaye leo hii tunamzungumzia Fatima Zahra alayha salam, kwamba hiyo hadithi ikaitwa kwamba ni hadithul kisaa, yani hadithi iliyoambatana na kufunikwa hawa watu wa nyumbani na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kufunikwa na nguo, na nguo yenyewe ni intaj na iliyotengenezwa katika nchi ya Yemen, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kushuka hii aya akawaita watu watano Ikiwemo mojawapo ni Fatimatu Zahra alayha salam, wakiongozwa na Mtume sallallahu alayhi wa ali, Ali bin Abi Talib alayhi salam, Fatimatu Zahra alayha salam na watoto wao Al-Hasan wal Husain alayhi salam. Kwa hiyo ikawa ni koramu ya watu watano, wakafunikwa na nguo na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kuwafunika nguo na kuisoma hii aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeshuka kwa ajili yao, Mtume akaomba dua akasema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, haulai ahlu baiti wa khasati, kwamba e Mola wangu, hawa niliwafunika au waliofunikwa na nguo ndio watu wa nyumbani kwangu na watu wangu maalumu mno. Faadhhibu anhum rijsa wa tahirhum tathira, kwamba Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwamba waondoshee uchafu na watakase kabisa kabisa. Kwa hiyo hii aya ikawa ni wenye kuwatakasa watu maalumu, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wa ali, akiwemo miongoni mwao Fatimatu Zahra alayha salam. Sasa huyu Fatimatu Zahra alayha salam ndiyo ikawa ni moja ya intilaq au mwendelezo wa ile nyumba takatifu ya wale watu waliotoharishwa, ambao Waislamu sisi tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hawa Ahlul Bait alayhimus salam, ni namna gani tumewaheshimu, ni namna gani tumewachunga, ni namna gani tumewatanguliza, na ni namna gani kwamba tumewafuata, na ni namna gani kwamba hatujawakhalifu kwa jambo lolote. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, sema ewe Muhammad, pamoja na yote ambayo wanakuuliza kwamba umewaletea ustaarabu, umewaletea Uislamu, umewaletea mambo mbalimbali mazuri, umewaletea uadilifu, umewatoa katika giza, umewaleta katika mwangaza, katika nuru, wanakuuliza kwamba wakulipe nini? Badala ya hii kazi nzuri uliyoifanya, wanakuuliza wakulipe nini? Yaani Waislamu waliosilimu wakaona kwamba kule walikotoka ilikuwa ni giza, sasa wamekuja katika nuru, katika uadilifu, katika Uislamu. Wanakuuliza ewe Muhammad, wakulipe nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya ikimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, qul, sema ewe Muhammad, la as'alukum alayhi ajra, katika jambo hili ninalolifanya siwaulizeni malipo aina yote yale, malipo aina yote siwaulizeni. La as'alukum alayhi ajra, yani kazi niliyofanya siwaulizeni malipo yoyote, kwamba mlipe pesa au mnipe nyumba au mlipe malipo yoyote yale, siwaulizeni, isipokuwa waambie kwamba illa almawaddata fil qurba, isipokuwa mawadda na mapenzi juu ya qurba yake na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndiyo malipo ya kazi ambayo Mtume au malipo ya kazi ambayo nimewafanyia ninyi Waislamu, kwamba si mnataka mnipatie angalau pongezi, mnipatie angalau asante, basi asante yangu ni kuwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Illa almawaddata fil qurba, malipo ni kuwapenda watu wa nyumbani kwangu. Maana yake huwezi ukampenda mtu kama hujamfuata, huwezi ukampenda mtu kama unamkhalifu katika jambo ambalo anakuongoza na kuelekeza. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, kama ulivyokuwa unamfuata Mtume, kama ulivyokuwa unamtii Mtume, kama ulivyokuwa unamsikiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali, basi vile vile lazima uwatii na watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ujue pamoja na hivyo, masahaba walitambua kwamba Bwana Mtume tumeshamtambua ni nani. Sasa wakauliza, ni nani qurbaka ya Rasulullah? Ni akina nani hawa watu wako wa karibu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ambao kwetu sisi mawada yao na mapenzi yao imekuwa ni wajibu kwetu sisi? Ni akina nani hao? Mtume sallallahu alaihi wa ali akawataja wale wale ambao walifunikwa na kisaa, walifunikwa na nguo. Akasema alqurba waliokusudiwa katika hii aya ni Ali, Fatima wa bnaihima, na watoto wao, yani Hasan na Hussein, kwamba hawa ndio watu wa karibu kwangu na ambao ni lazima kuwapenda hawa watu wa karibu. Kwa hiyo tunamuona kwamba Fatima Zahra alayha salam ndiyo vile vile ni kielelezo, na hadithi ikapokewa kwamba watu nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulisema kwamba alipokea riwaya ni Fatima Zahra alayha salam, na ilipofika kuwataja watu nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi, ikaanza kusema kwamba watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye hata Jibrail alayhi salam alitamani awe pamoja nao wasita wao. Inaanza kutajwa kwamba hum Fatima wa abuha, nao ni Fatima na baba yake na mama yao na baba yao. Kwa hiyo riwaya imeanza kuwataja kwamba Fatima ndio imekuwa ni kielelezo. Kwa hiyo bado tunamkuta kwamba Fatima Zahra alayha salam bado ana adhama na sharafu. Sasa hizi aya mbili tulizozitaja na kuna aya zingine chungu mzima. Kwa hiyo Fatima Zahra alayha salam ndiye ambaye amemzaa Hasan na Hussein, na kupitia kwa Hussein alayhi salam ndiyo ikawa ni mwendelezo wa maimamu 12, ambao maimamu 12 hawa wametokana na kizazi cha Fatima Zahra alayha salam kuanzia kwa Hussein alayhi salam. Hussein alayhi salam, Zainul Abidin, hivyo hivyo mpaka kwa Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kwa hiyo tukitaka kumzungumzia huyu mwanamke, ni mwanamke ambaye ana itisal, ana sila, muunganiko wake ni muunganiko wa Rabbania, muunganiko wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke ambaye ametukuka, ambayo sisi hatuwezi tukamsifia na kumtaja sifa zake tukamtaja kama inavyohitajika, kwa sababu katika riwaya zinasema kwamba hajamfahamu Fatima isipokuwa Ali na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ali. Kwa hiyo watu nyumbani kwa mtu wa karibu na Mtume sallallahu alayhi wa ali ndio ambao wanaweza wakamjua ukweli wa kumjua Fatima Zahra alayha salam. Na insha Allah, kwa kuwa katika siku ya Ijumaa leo tutazungumza katika fadhila zake mbili tu, kulingana na wakati vile vile tutazungumzia angalau kwa uchache utukufu wake na fadhila zake, kisha wingi wa ibada yake Fatima Zahra alayha salam. Na hapa tutajua kwamba ni namna gani kwamba Fatima Zahra alayha salam katika muamala, katika kuamiliana katika jamii. Leo hii Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu wana wajakazi na wadada wa kazi ambao wanafanya kazi majumbani, hata vijana wa kiume ambao wanafanya kazi majumbani. Lakini utaangalia kupitia kwa huyu mama, ndiyo alikuwa na mjakazi, alikuwa na mfanyakazi kiasi kwamba alikuwa ana uwezo wa yule mfanyakazi kufanya kazi zote kumtumikia Fatima Zahra alayha salam. Lakini katika mafundisho yake alisema kwamba jinsi alivyonihusia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni namna gani niweze nikaamiliana na mfanyakazi ambaye yumo ndani mwangu. Kwa hiyo tutapozungumzia kwamba ibada yake, tutatambua kwamba ni vile vile ni namna gani kwamba wewe na mfanyakazi wako ni namna gani unatakiwa uishi katika mazingira ya Kiislamu. Sasa katika riwaya ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na riwaya ambazo zimepokelewa na masahaba watakatifu zinazungumzia juu ya jambo hili. Riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Salman al-Farisi anazungumzia kwamba utukufu wake na fadhila zake. Anasema kwamba qal Salman radhiyallahu anhu, anasema kanati Fatimatu Zahra alayha salam jalisa qidamuha raha Fatima Zahra alayha salam siku moja alikuwa amekaa na mbeleni mwake kuna raha. Raha ni yale zamani yale majiwe na ule mti wake kwamba ukizungusha kwa ajili ya kusagia nafaka, inaitwa kwa Kiarabu inaitwa raha. Kwa hiyo lile jiwe na kile kisikio chake ambao anakizungusha kwa ajili ya kusagia nafaka, anasema kwamba mbeleni mwake kuna kile chombo tathanu biha shairi, kwamba Fatima Zahra alayhi salam hali ya kuwa kwamba anasaga shairi. Shairi ni aina ya ngano, kwa hiyo anasaga kwa ajili apate unga, na ule unga kwa ajili ya kutengenezea na kuoka mikate vile vile. Wala amudi raha damu sail, anasema juu ya ile fimbo ambayo ya kushikilia kwa ajili ya kuzungusha kwa ajili ya kusaga nafaka kuna damu ambayo inatiririka. Maana yake ni ishara kwamba ile fimbo imemfanya kwamba toke na malengelenge kiasi kwamba imesababisha damu kutoka. Wal Husaini alayhi salamu fi nahiyati dar, na Husaini alayhi salam yuko ndani ya nyumba, yani ndani ya nyumba ya Fatima Zahra alayhi salam. Yatadharra min aljui, yani anahisi njaa, analia kwa njaa. Faqultu, nikasema, yani Salman al-Faris akasema kwamba faqultu, nikasema, au faqultu, nikasema, ya binta Rasulillah, ewe binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dabbartu kafak wa hadhihi fidda, yani kama ungekuwa na mwenye kuhitajia mtu akukusaidia, ninakutafutia, na huyu mbeleni mwako ni fidda. Fidda ni mfanyakazi wake au kijakazi wake ambaye alikuwa anaishi naye, anamsaidia katika kazi za ndani. Akamwambia kwa nini, yani kama anamwambia kwamba kwa nini uweze kutaabika na mkono wako uweze kutoa damu hali ya kuwa fidda yuko mbeleni mwako anaweza kukusaidia hii kazi. Sasa angalia majibu ya Fatima Zahra alayha salam, anasema ausani Rasulullah, amenihusia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an takuna alkhidma laha yawman fakanat amsi yawmi khidmatuha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi amenihusia kwamba huyu Fidda au anafanya kazi ananitumikia mimi siku moja na siku nyingine anapumzika. Kwa hiyo yeye jana yake alikuwa ameshafanya kazi, kwa hiyo leo hii amepumzika ya kwa kufuata wasia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yeye leo yeye anapumzika, hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo hapa tunajifunza nini? Tunajifunza kwanza kupitia kwa huyu Fatima Zahra alayha salam, wale wafanyakazi wetu ambao tunao majumbani, kwamba angalau hata siku moja moja kwamba na wao wanapumzika, sio kila siku yeye na kazi. Kwa hiyo Fatima alayha salam alikuwa anamwambia kwamba ndiyo ni kweli, lakini Mtume alinihusia kwamba afanye kazi siku moja na siku nyingine kwamba aweze kupumzika, na yeye kesho ya jana yake alikuwa ameshafanya hiyo kazi. Qala Salman, akasema Salman radhiallahu anhu, qultu inni maula madha itaqihi, mimi ni maula, mimi nilikuwa ni mtumwa wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye nimeachwa huru. Kwa hiyo ninaweza nikakusaidia kwamba imma uende ukamnyamazishe Hussein alayhi salam kwa sababu analia na njaa, au uendelee kusaga na mimi nikamnyamazishe Hussein alayhi salam. Moja kati ya mambo mawili, imma uende uendelee kusaga mimi nikamnyamazishe, au kamnyamazishe mimi niendelee kusaga, niweze kusaidia moja mawili. Fatima Zahra alayha salam akasema mimi ni rahisi mno na nilikuwa ni araf, yani kwamba atanisikilizisha mimi kwenda kumnyamazisha Hussein alayhi salam kuliko kuendelea kusaga. Kwa hiyo wewe endelea kusaga kunisaidia na mimi naenda kumnyamazisha Hussein alayhi salam. Kwa hiyo Fatima Zahra alayha salam akaenda kumnyamazisha Hussein alayhi salam, na Salman al-Faris akachukua ile raha akaendelea kusaga ile nafaka shair. Salman al-Farisi alayhi ridwanullahi ta'ala alayhi akasema fujatan, wakati naendelea kusaga Nikasikia iqama bil masjidin, nikasikia kwamba sala inakimiwa msikitini. Kwa hiyo ikabidi niachilie niende msikitini kuswali, na nilipomaliza kuswali nikamhadithia Ali alayhi salam kwamba niliyoyaona katika nyumba ya Fatima Zahra alayha salam, kwamba nilimemkuta anafanya hiyo kazi na mkono na damu inachirika katika ile fimbo na katika kile chombo, nikamsaidia moja mbili tatu, na fujatan ghafla nikasikia iqama, nikaja kuswali. Ali alayhi salam akaumia sana na akalia, ikabidi kwamba aende kwa Fatima Zahra alayha salam, lakini aliporudi akawa ni mwenye kutabasamu. Fatabassama fasalahu an dhalika, alipotoka aliyekuwa kwamba ni mwenye kulia, lakini aliporudi akarudi hali yakuwa ni mwenye kutabasamu. Akaulizwa kutokana na hilo, kwa nini ulipotoka ulikuwa unalia na ukarudi aliyekuwa unatabasamu? Qal dakhaltu ala Fatima wa hiya mustalqiya, akasema nimeingia kwa Fatima alayha salam hali ya kuwa ni mwenye kulala na mgongo, na Husaini alayhi salam yuko katika kifua chake, kifuani mwake, lakini na mbeleni mwake kuna ile raha, kile chombo cha kusagia nafaka kinazunguka chenyewe, hali ya kuwa ni chenyewe peke yake, hakuna yeyote ambaye anaizungusha au anakizungusha. Fatabassama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume aliposikia namna hiyo, Mtume akatabasamu. Waqal, akasema ya Ali, ewe Ali, amma alimta anna lillahi malaika sayyara fil ardhin yukhdimuna Muhammad wa ali Muhammad in ila an taquma saa. Ya Ali, ewe Ali, hivi hujatambua kwamba kuna malaika ambao wanatembea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo wa ardhi, wanawatafuta familia ya Bwana Mtume, wanamtafuta wanazunguka katika nyumba ya Bwana Mtume na watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanawatumikia na wanawatumikia ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Kwa hiyo ni ishara kwamba Fatima Zahra alayha salam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ali bin Abi Talib walipopata ile huzuni. Kwa hiyo muujiza, mafundisho ya kwanza ambayo tumeyapata kwamba ukiwa na khadimu nyumbani, kwa hiyo umpatie hata nafasi siku moja aweze kupumzika kama ilivyokuwa kwa Fatima Zahra alayha salam. Vile vile huyu Fatima ni katika nyumba tukufu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ile nia yake njema ambaye ya kuitumikia familia yake, wakaja malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamsaidia kufanya ile kazi. Na Mtume atakasema kwamba haujajua kwamba katika malaika ambao wanasongamana na wanakimbizana mlangoni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwenda kuwatumikia watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa unaona kwamba huyu si mwanamke wa kawaida, ni mwanamke ambaye ni adhima, mwanamke ambaye sisi si wanawake tu peke yake, hata wanaume ambao lazima tujifunze mafunzo yaliyo mema katika jamii zetu, kwa sababu yanatusaidia hapa duniani na kesho akhira. Na vile vile tuweze kumkumbuka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ahlu baiti wake wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ujumla, kwani wao ndio ambao taa pekee aliyetuachia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na akatuamrisha tufanye yote ambayo yanaweza kutuweka sisi karibu na hii familia ya Bwana Mtume, kwa sababu ndiyo yenye kutuongoza ila yaumil qiyama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta wa tarhamta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Sasa baada ya kuona fadhila na utukufu wa Bi Fatima Zahra alayha salam na fundisho ambalo tumelipata katika jamii yetu pindi tunapoishi na wafanyakazi, pindi tunapoishi na wanatusaidia kazi, kwamba namna gani na wao tuweze kuwapatia nafasi angalau waweze kupumzika siku moja na siku nyingine waweze kufanya kazi. Sasa huyu vile vile mama wa maimamu ambaye ni mtukufu hakutosheka tu vile vile, bali alikuwa ni mwingi wa ibada vile vile. Akina mama lazima wajifunze kwa Bi Fatima Zahra alayha salam, bali hata wanaume, kwamba ni namna gani kwamba ibada inaweza kutuweka karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa bil akhassu as-sala, na hasa hasa katika ibada ya swala. Ibada ya swala ndiyo ambayo inamtengenezea mwanadamu, inamtengenezea mtu dira katika maisha yake na katika mustakabali wake, na ndiyo vile vile inaweza ikampunguzia yale mazito ambayo yuko nayo, kwa sababu tunaambiwa kwamba hakika swala tanha anil fahshai wal munkar, swala ukisimamisha kisawa sawa ndiyo ambayo inakataza machafu na munkar. Kwa hiyo tukisimamisha ibada tunakuwa ni watu ambao kwamba tunapata wepesi katika miili yetu, katika roho zetu, na vile vile tutakuwa tunapata ladha na ule mwamko waweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuhusiana na Fatima Zahra alayhi salam, Al-Hasan al-Basri ni katika maulama wa Kisunni, anasema kwamba kuhusiana na Fatima Zahra alayhi salam, anasema ma kana fi hadhihi al-umma, kwamba hapakuwa katika huu umma wa Kiislamu aabadu min Fatima Zahra alayhi salam, kwamba mwenye kuabudu zaidi kuliko Fatima Zahra alayhi salam. Kanat taqumu hatta tawarrama qadamaha, alikuwa anasimama mpaka miguu yake inavimba kutokana nini? Kutokana na kule kusimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam laha, Mtume alimwambia Fatima Zahra, ayu shay'in khairu lilmar'a, ni jambo lipi ambalo ni bora kwa mwanamke? Ni jambo lipi ambalo ni bora kwa mwanamke? Chukulia sasa hivi, mwambie mwanamke, mwambie binti yako, mwambie mke wako, mwambie mwanamke yoyote yule, je, ni jambo lipi ambalo ni bora kwa mwanamke? Taban majibu yatakuja mbalimbali, kila mmoja atajibu anavyojua, lakini angalia Fatima Zahra alayha salam jinsi alivyojibu, akasema kwamba qalat alla tara rajulan, kwamba kitu ambacho ni bora kwa mwanamke kwamba huyu mwanamke asimuone mwanaume, wala yaraha rajulun, na wala mwanaume asimuone huyu mwanamke. Hapa kuna falsafa kubwa sana ambayo ni falsafa inahusiana na hijabu. Hijabu kwamba mwanamke lazima ajistiri, avae ile hijabu ya kisheria, hijabu ambayo tumefundishwa na Uislamu, mafundisho tumefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hijabu ambayo tumefundishwa na Ahlul Bait alayhi wasallam, sio hijabu ya kisasa, bal alhijabu almaanawi, hijabu ya ndani ambayo ni bora kuliko hijabu ya nje. Kwa hiyo Fatima Zahra alayhi salam akasema kwamba jambo ambalo ni bora kwa mwanamke kwamba huyu mwanamke asimuone mwanaume, si kana kwamba afumbe macho yake, maana yake ajihifadhi kwa wanaume ambao ni ajnabi, na vile vile yeye asionekane, mwanaume asimuone, maana yake kwa hali yoyote ile kwamba ajistiri na awe katika msimamo mzuri wa Kiislamu. Al-Hasan bin Ali alayhi salam, ambaye ni mtoto wake Hasan bin Ali, anapokea riwaya kuhusiana na mama yake juu ya ibada yake. Anasema kwamba raaitu ummi Fatima, nimemuona mama yangu Fatima alayha salam, qamat fi mihrabiha Lailati jumuatiha, amesimama katika mihrabu yake usiku wa Ijumaa, yani usiku wa Alhamisi kwa mke Ijumaa, lailati jumuatiha, tad'u lilmu'minina walmu'minat, hali ya kuwa katika hali ya kusimama amenyanyua mikono yake anawaombea maghfira waumini wa kiume na waumini wa kike. Hatta itadha amudu subhi, mpaka ikapambazuka ikachomoza ile alfajiri ya kweli. Watusamihim watukthiru du'a lahum, hali ya kuwa akiwaombea maghfira anawataja na majina yao, anasema mzee Abasi, mzee fulani, mzee fulani, Allah yarhamuhu, Allah yaghfir lahu, kama alifariki yarhamuhu, kama mzima Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake. Kila mmoja anamtaja na majina yake. Wala tad'u li nafsiha bishay'in, na wala hajiombei yeye kwa jambo lolote lile. Faqultu laha, Hasan akamwambia kumwambia mama yake Fatima Zahra alayha salam, umma, e mama yangu, lima la tad'uina li nafsik kama tad'uina li ghairik, kwa nini hujiombei wewe mwenyewe kwa nafsi yako wewe mwenyewe kama vile unavyoombea wasio wengine? Unaombea, unataja jina la fulani unamwombea, unataja jina la fulani unamwombea, lakini hujiombei chochote wewe mwenyewe. Faqalat, akasema, ya bunayya, ewe mtoto wangu, aljaru thumma dar, kwamba jirani kisha watu wa nyumbani. Kwa hiyo hapa vile vile tunapata mafundisho kwamba hala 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 kwa jirani, hima hima kwa jirani, kwamba umjali jirani yako vile vile, sio kwa dua tu peke yake, hata katika muashara, katika maisha ya kila siku. Jirani yako ana shida, msaidie. Jirani yako hujamuona siku mbili, mtembelee. Jirani yako ana shughuli, shirikiana naye. Jirani yako ana kadha, ule ujirani mwema, kwamba aljaru thumma dar, jirani kisha watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile katika riwaya ya mwisho ambayo imepokelewa kwa Fatima Zahra alayha salam, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu yaqulu, anasema inna fil jumu'a saa. Leo ni siku ya Ijumaa. Sasa tusikilize riwaya ya mwisho tuweze kuhitimu hotuba yetu. Ni muhimu sana, na hasa hasa tuko ndani ya siku ya Ijumaa. Huenda ikanifaa mimi ikakufaa na wewe katika mustakbali wako. Anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake anasema. Hii riwaya imepokelewa na Fatima Zahra. Anasemaje? Anasema inna fil jumu'ati saa, hakika katika siku ya Ijumaa kuna wakati maalum. Inna fil jumu'a saa, hakika katika Ijumaa kuna wakati la yuwafiquha rajulun muslim yasalu Allah azza wa jalla fiha khairan illa a'ta, kwamba ule wakati maalum hawezi akaafikiana au akausadifu ule wakati Muislamu yoyote yule na akaomba jambo la kheri ndani ya wakati ule, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia lile jambo ambalo ameliomba. Qalat, akasema faqultu ya Rasulullah, nikasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayatu sa'atu hiya, ni wakati upi huo ewe mtume wa Mwenyezi Mungu ambayo ukiomba ile jambo lako lazima ukidhiwe, lazima upewe? Qal, akasema idha tadalla nisfu aini shamsi lilghurub, pale inapokaribia, inapobakia muda mchache tu kidogo, kama dakika 20, dakika 10 jua lizame katika siku ya Ijumaa. Ule wakati umebakia kidogo ili jua liweze kuzama, na tumehusiwa na ni suna vile vile kusoma dua usamati katika ule wakati. Yani ule wakati umebakia kidogo liweze kuzama jua, basi simama naomba jambo lolote la kheri. Hujaomba ile jambo la kheri isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia katika ule wakati mfupi kabla ya kuzama kwa jua. Kisha qala fakanat, akasema fakanat Fatimatu Zahra alayha salam taqulu lighulamiha. Aliposikia namna hiyo Fatimatu Zahra alayha salam alikuwa anasema kumwambia kijana wake ambaye alikuwa anaishi naye katika nyumbani kwake, is'ad Ala dharab, panda juu ya dari. Fa idha raaita nisfa aini shamsi tadla lilghurubi fa'alimni hatta ad'u, panda juu ya dari na angalia kwamba ikibakia jua muda kidogo liweze kuzama, basi niambie mimi ili niweze kuomba. Hii ndio wakati maalum ambao Fatima Zahra alayha salam ameupokea au amepokea hii riwaya kutoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni wakati nyeti mno, lakini Fatima Zahra alayha salam jiddan ana fadhila nyingi sana, nyingi sana, kiasi kwamba hatuwezi tukazitaja zote. Lakini sisi duniani jinsi tukiangalia angani wakati wa usiku, tunaangalia sayari mbalimbali, tunaangalia mwezi, tunaangalia nyota, tunaangalia na sayari zingine ambazo zinapita kwamba zinang'ara. Vile vile Fatima Zahra alayha salam kwa watu wa ardhi, kwa watu wa mbinguni wanaangalia katika ardhi, katika nyumba ya Fatima Zahra alayha salam anang'ara na anameremeta kama vile wewe ambapo unaangalia mwezi na nyota zinameremeta angani. Kwa wezi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo watu wa mbinguni, malaika wakiangalia ardhini wanaona nyumba ya Fatima Zahra alayhi salam inaangaza na inachomoza na nuru kama vile ambao wewe unatizama angani kuangalia sayari ambazo ziko mbinguni. Na sifa zingine ziko nyingi juu ya Fatima Zahra alayhi salam, lakini kwa uchache tutosheke tu na hizi insha Allah. Kwa hiyo tuzidi zaidi kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali kama alivyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu pindi aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa sallu ala amiril mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Wa sallu ala siddiqatil kubra Fatimatu Zahra alayha salam. وصلوا على أم المؤمنين خديجة بنت خويلد عليها السلام. وصلوا على الإمام الحسن المجتبى عليه السلام. وصلوا على الإمام زين، وصلوا على الإمام الشهيد بكربلاء عليه السلام. وصلوا على الإمام زين العابدين عليه السلام. وصلوا على الإمام الباقر عليه السلام. وصلوا على الإمام الصادق عليه السلام. وصلوا على الإمام الكاظم عليه السلام. وصلوا على الإمام علي الرضا عليه السلام. وصلوا على الإمام الجواد عليه السلام. وصلوا على الإمام الهادي النقي عليه السلام. وصلوا على الإمام الحسن الهادي عليه السلام. وصلوا على الإمام الحسن العسكري عليه السلام.
يا صاحب القلب الرحيم.